Akifungua mkutano wa kimataifa wa nchi zinazoendelea barani Afrika unaofanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini, Profesa Mhongo amesema katika kutekeleza ajenda, Tanzania tayari imeanza miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa umeme vijijini pamoja na kuongeza vyanzo vya upatikanaji wa umeme ikiwemo gesi, na kusisitiza katika kipindi cha miaka 5 ijayo pia kutaanza mradi wa uzalishaji umeme wa makaa ya mawe.
Ni lazima tuongeze vyanzo vya upatikanaji wa nishati hiyo, na hasa nishati jadidifu, wengine wanasema nishati mbadala. Na tatu, tukitaka kufikia malengo yetu mwaka 2030, ni lazima tushughulikie upotevu wa nishati. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ni kwamba kwa heshima kubwa, kuna nchi ziko hapa, nchi nyingi tu kutoka Afrika, Umoja wa Mataifa uko hapa na wadau wengine kama wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia na balozi mbalimbali wako hapa kwa ajili ya huu mkutano wa siku 2 ambao ni muhimu sasa kwetu sisi Tanzania. Na wanachagua Tanzania ni kwa sababu wanajua kwamba sisi tumeshaanza kutekeleza hayo malengo. Tumeshaanza.
Msaidizi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa upande wa nchi zinazoendelea Bwana Gyan Acharya amesema katika ajenda hiyo Umoja wa Mataifa imejaribu kuzihusisha taasisi mbalimbali ikiwemo jumuiya za kimataifa, benki za maendeleo ili kujaribu kufikiwa kwa malengo hayo ifikapo mwaka 2030 ambapo watu wote duniani watatakiwa kupata huduma ya nishati ya umeme.
What we are really trying to do is that I think 2030 agenda should be achieved by all. Our hope is that it will.
Nini tunajaribu kufanya katika ajenda ya 2030?
That's why we are committing ourselves to really enhance the investment, enhance the national ownership and the leadership, and enhance the participation of all.
Tunafikiri lazima tufanikiwe. Tunaamini tutafanikiwa. Tumejizatiti wenyewe katika kuimarisha uwekezaji.
We are not saying that it will not be achieved. We are in fact working to achieve it, including in Africa.
Ni mkutano wa kimataifa wa kikanda unaolenga kujadili masuala ya nishati endelevu kwa wote ambao umehusisha nchi zinazoendelea barani Afrika. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.